Lakini tukiiacha tutakuwa makundi mengi hayo, ndipo safa za Waislamu zinakuwa moja, zinakuwa na moja. Kwa Waislamu tukifuata hii akida wala tutakuwa kitu kimoja, lakini tukiiacha tutakuwa makundi mengi. Nasikia mtu mwingine Mtanzania anasema jamani, masalaf wako na alama hizi tatu, akasema miongoni mwazo basi penye wanafika popote lazima wagawanye watu. Hawagawanyi watu, watu ndio wanagawanyika, kwa sababu inakulazimu ufuate akida. Ukifuata akida unakuwa kitu kimoja. Jamani, tufuateni akida wala tutakuwa kitu kimoja, lakini kama tukiacha akida hatutakuwa kitu kimoja. Walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan an i'budu Allah fa idha hum kam fariqani madha yakhtasimun. Tulipomtuma kwa Thamud Saleh akawaambia akida wamwabudu Allah, walifika wanakuwa vikundi viwili wanagombana. Sio maskini. Kwa hiyo alama ya akida ya masalaf ni kweli, ujamaa amesema lazima watu wagawanyike, sio yenyewe ndio inawagawanya watu. Yenyewe kwa sawa, watu wenye hawaitaki si ndio wanafika wanakuwa kikundi chao, wanakuwa kikundi chao. Kwa hiyo tunalazimika sote tuko Uislamu tujiunge umoja kwenye akida ya masalaf. Kwa hiyo tukifuata akida tutakuwa kitu kimoja, tuko Uislamu. Watajtamiu kalimatuhum ala alhaq, kalima yao neno lao linakuwa kwenye haki. Thumma tantasiru watamakkan, kisha inanusurika lile neno linakuwa linapata nusra na linakuwa sawa sawa. Watahkum bi shar'i llahi ta'ala watuhakimuhu, kisha watu wanaenda kwa sheria Allah tabaraka wa taala na wanaenda kwayo. Wa tarikhu lislami khairu shahidi ala dhalik. Wallahi, mkifuata aqida ya masalaf mtakuwa kitu kimoja, mkihukumu sheria ya Allah mtakuwa na nguvu. Anasema na tarikhi inashuhudia hili. Sasa nimerusha hiyo video ya huyu Mtanzania, nitamjibu inshallah kwa hoja. Anasema hivi tena, ili inaonyesha pela kusikia watu ukiwakataza maulidi, unajua wanasema hiyo nchi yenu ya